Hii inaenda kwa Wakenya wenye wako majuu na Wakenya wenye wanaishi Kenya. Ya, munaombaomba sana, mtupatieni break. Hatuwezi saidia kila mtu, hata mko na Ruto huko hivyo hawezi saidia kila mtu, Obama hawezi saidia kila mtu. Unaona, tupatieni break. Tuna work so hard, like kuna watu wengine hata wana have kufanya kazi tatu ndio waweze ku cater for their bills and ku cater for you guys. Na kwanza nyinyi hata mnaishi life fiti sana. Na kuja Kenya napata watu wana drive gari za nguvu, wanaishi kwa apartment za 40K, 50K, wanakula fiti na wanaenda sherehe karibu kila siku. We don't do that here. Hauwezi afford kufanya hivyo. Unaona? Maybe just weekend, once a week weekend unaweza catch up. Na kwanza nyinyi hata mko na privilege sana. Mko na privileges sana. Mko na families zenyu, mko hapo, unajua kikiumana unaweza enda kwa mam. Mimi niko huku majuu, kikiumana nitaenda kwa mam gani? Mamu wangu kwanza hata nataka nimtumie do. Yeye mwenyewe anataka nimtumie do. So mimi nitaenda wapi? So nyinyi mnafaa kushukuru ile kidogo mko nayo. Nataka kuongea na wale wa Kenya wako Kenya na wanashinda wako na watu wao majuu na wanashinda mnafanya hadi inanyesha. Wanashinda wakiomba watu wao wenye wako majuu, wapatieni, tupatieni break. I beg. Kuna bills mingi sana. Tunataka kupiga hesabu kidogo tu, hata si hesabu. Huku hivi kuna watu wanalipa rent. Okay, mi niko lucky silipi rent. Kuna mtu lazima alipe rent, tax, social, health insurance. Hii health insurance lazima ulipe, juu hata usipolipa kuna possibility hii inaweza fanya udeportiwe. Hata afadhali upatikane na bangi lakini si atupatikane hujalipa health insurance. Unaona, hiyo unaweza deportiwa. Haya, tunaendelea. Nafaa kulipa internet, takataka, maji moto na maji baridi. Maji moto kwa sababu ya winter, so lazima tutumie maji moto. Haya, kuna elevator, kuna mtu wa kuosha flat, yani ziko mingi, maybe sitakumbuka zote, but after umelipa hizi bills zote na pia we ukajibaia hata kanguo, kwani nitakuwa nafanya kazi, mi kazi yangu ni kutumia Wakenya wenye wako Kenya. Unaona, nimejibaia kanguo, nimejibaia ka spray, ka perfume. Bado kuna mama yangu pale anangoja, maparents wangu wanangoja, ma siblings wanangoja, na kuna wale ma friends pia wanangoja, na kila friends hawajuani. So unapata huyu friend, like for example, Deno, friend yangu ameniomba leo, nimempea kidogo. In the afternoon Ruth ni rafiki yangu ameniomba kidogo kidogo. Usiku ama nimelala asubuhi naamka napata mwingine anaitwa Shiro pia ameniomba. So nikiambia Shiro mimi sina do, huyu Deno anashindwa, ai, but mi pia ni best yako, mbona mi huwezi nipea? So huyo Ruth ni best yako kabisa, huyu lazima umpe. So huyo mwingine Shiro ni best yako, kila mtu anaona anajieka ni best yako, lazima umpe. So let's assume nimepatia Deno, Shiro na huyo mwingine, nimepatia kila mtu, nimepea madhangu, nimepea manisi wangu, nimepatia manephew, kuna maanko, maanti. Man, guys, give us a break, man. Inakuanga noma hiyo. Kwani nyinyi mnadhaningi tu mti sio leaves? Mti sio leaves, ni tunachuna tu pesa, ama like una walk around unapata do kwa unaokota do kwa rodi. First of all, huku sijawahi okota do. Nimeishi huku miaka ngapi? Miaka kama 6 hivi, 6 huku hivi kwa hii country yenye niko. Sijawahi okota hata bob, sijawahi okota. Why? Everyone is using card. Unaona? So si watu wengi wanatumia cash. So huwezi okota do. So msidhanie si uokota do. Mnaona? Tupatieni tu break, be understandable. Alafu tena shida ingine ni ukimake tu blunder. Like sometimes we miss you guys, we want to catch up. Tunataka kucatch up na unataka kucatch up na watu wako wa Kenya. Unamstua, ni aje, unadhani mta catch up. Yeye ashakupiga hesabu, anaangalia, huyu amebonga, wacha nitoanishe huyu. Anakutoanisha, unamtumia. Lakini kuna time ingine pia watu wa Kenya hawawezi, watu wa Kenya wenye wanaishi Kenya hawawezi kukutafuta kama hawataki kitu kwako. Why? Utamtumia do, hata wananga courtesy ya kukutumia text back ati, hey, nimereceive do, asanti. How am I supposed to know that you got the money? Nitajua aje?
Si lazima wewe sa wakati ile ulikuwa naomba, si ulikuwa naomba, ulikuwa unajua namba yangu na unajua kutext. Mbona ukishapata do huwezi ni text tu niambie asanti nimepata? Wanaendanga wananyamaza mpaka anakupatia wiki kaa 2 hivi akidhania umeshasahau ati ulimtumianga do. Anarudi tena, na akirudi haezi rudi kukuuliza. They will never ever ask you how are you doing, kunaendaje huko, kwa fiti, uko na stress nini? Wanarudingi wanasema ni aje siku mobe, nitoleka form. Unapata hadi mtu anakuomba, okay sawa, unaweza niomba doza, maybe uko stranded ama uko hospitali ama kuna kitu mtoi ako na shida, unaweza niomba, lakini si appreciate mtu anakuja kwa simu yangu ananiomba do, nimtole form, nimbaye jaba, nimbaye tei, ni cater for his nini inaitwaje, ni cater for his luxury. Hiyo ni luxury. Unaniomba luxury, so mimi niende nifanye kazi na we unadhania ni we peke yako ndo unaniomba. Si we peke yako ndo unaniomba. Niko na family, niko na friends, close friends wengi, sio we peke yako. So siwezi saidia kila mtu, hatuwezi saidia kila mtu. Na Wakenya wenye wako majuu pia, kwanza especially wale wa new. Ukiwa mnew mtu anatumikanga, sababu unajua ukiwa mnew unakonga kutry, unatryingi ku prove point ati uko poa nini nini, unatryingi ku prove point kidogo unatryingi ku prove point uko fiti na hauko fiti. Kwanza ndio unakuanga udu kwa sababu ndio umefika tu majuu. So mtu tumanga do, mi nimeishingi nikituma, unatuma unatuma unatuma, but hiyo lazima ukaekae majuu for many years, 5 years and above, ndio uanze kulearn hao watu hawatawahi ridhika. Juu umetumia mtu, umeishingi kumtumia, ile siku utakosa kumtumia ni vita, mnakatiana, yani mmekatiana sasa, nyinyi maadui, unaona? So I think bado watu wengi hawajajua kudeal na hiyo, na pia ukiambia mtu sina, inakuwa ai, huyu ananiambiaje ana dona ako majuu. Ukimwambia yani huwezi, hawataki kuelewa. Na the worst or the saddest part is that they never ever asked you from randomly, how are you doing? Hawamtakangi kujua tunaendeleaje, mnatakanga sisi tu ndio tujue nyinyi mnaendeleaje. That is so unfair. Kuna siku nilisoma, niliona kwa Nairobi Gossip wamepost post ingine ya dem fulani anaishi UK, nimesahau jina yake kidogo. Huyo dem alikuwa anasema ako lonely, ako yuko UK, ni ka content creator. Nikaanza kusoma ma comments hapo Nairobi Gossip za wa Kenya sasa. Comments zao zilikuwa very bad that they don't think that sisi na mtu mwenye ana comment hivyo, mimi naweza kuamini best yako ama relative wako na mi kutumia ngado, alafu nasoma comment yako kwa Nairobi Gossip umeandika ati ya mimi mtu wako majuu akinipigia simu na nitumii do nakata hiyo simu, siwezi bonga na yeye. Mwingine alikuwa ameandika mimi, kuna mwingine alikuwa analipianga rent na internet. Ile siku alianza kuniambia hawezi lipa internet anymore, nilimblock. Why? Wewe, why do you feel so entitled? Like lazima kulipie? Kwani wewe hauwezi ongea tu na mtu kama kulipi? Kama singekuwa nimeenda majuu, ningekuwa naishi hapo Kenya na ungekuwa unanilipisha kubonga na wewe. Guys, stop that behavior. It's very unfair. Hatujamaliza hii, tutaendelea part 2. Niko rada yenyu. U, U,